Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari fupi ya neno la Mwenyezi Mungu, Dominika ya nne ya Kwaresma ya mwaka A wa Kanisa. Ni Dominika ambayo tunaalikwa kufurahi pamoja kwa sababu Kristo ambaye ni mwanga wa ulimwengu anatufundisha kuhusu namna ya kuondoa giza katika maisha yetu na kuleta tena mwanga katika maisha yetu. Tuanze tafakari yetu na kisa cha mwanafalsafa wa Ugiriki aliyeishi katika eneo la Sinope ambaye anaitwa Diogenes. Huyu Diogenes alikuwa akitembea mchana akiwa na taa. Watu wakamuuliza, imekuwaje unatembea mchana, kuna mwanga wa jua, halafu wewe uko na taa? Basi Diogenes akawaambia, ninatafuta mtu mwaminifu. Wakaendelea kumuuliza, mtu mwaminifu hajawahi kuonekana? Akawaambia, kwa kweli mimi ninaona watu wote wanaishi katika maisha ya kuchukiza, hawana maadili, wengi wao ni wezi, wanasema uongo, walafi, waasherati na mambo mengine kama hayo ambayo kimsingi hayaonyeshi kwamba hawa watu wapo kwenye mwanga, bado wapo kwenye giza, na ndiyo maana niko na taa hii ili niweze kuwamulika, pengine nione huko ambaye ameshatoka kwenye giza. Siku moja Mfalme Alexander the Great au Alexander Mkuu akasikia kuhusu habari zake, akasema ngoja nifunge safari niende nikamtembelee huyu mtu ambaye nasikia ni mnyofu sana na hapendi mambo makuu. Basi akafunga safari, akafika, akamkuta huyu mwanafalsafa Diogenes amejilaza juu ya jiwe akiwa anafurahia mwanga wa jua lile la jioni. Basi Alexander alipofika akamuuliza, Diogenes, mtu ambaye nasikia ni mnyofu sana, nimekuja kwako leo hii ili nikupe zawadi. Hebu niambie ni zawadi gani ambayo ninaweza kukupa ukafurahi hapa duniani? Diogenes akamwambia, ndugu yangu, zawadi ambayo ninaihitaji mimi ni usogee tu pembeni ili niweze kufurahia mwanga wa jua, maana unaniletea giza. Mpendwa mtazamaji, Dominika ya leo inatualika tutambue kwamba Mkristo wa kweli anaishi katika mwanga wa Kristo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha kwanza cha Samueli. Somo hili linatuonyesha watu wawili ambao wapo katika giza, Samueli pamoja na Yese. Samueli alitumwa kwenda kumpaka mafuta mojawapo ya mtoto wa Yese, lakini Samueli pamoja na Yese wakadhani wale watoto ambao wana umri mkubwa ndio wanafaa kuwa viongozi, lakini Mwenyezi Mungu akasema, mimi siangalii kama wanadamu. Na hatimaye aliyekuwa mdogo zaidi ambaye ni Daudi akapakwa mafuta na hatimaye alikuja kuwa mfalme wa taifa la Israeli lililounganika. Somo la Injili linatuonyesha kipofu mmoja ambaye yupo kwenye giza. Kipofu huyu alikuwa hivyo tangu kuzaliwa kwake. Inaonekana Yesu alienda Yerusalemu, pengine ni katika kipindi cha sherehe za vibanda, na alipokutana na kipofu huyu, wanafunzi wa Yesu wakamuuliza, imekuwaje huyu mtu yupo kipofu? Ni kwa sababu ya dhambi pengine za kurithi? Yesu anasema huyu ni kipofu sio kwa sababu ya dhambi za wazazi wake au kwa sababu ya dhambi zake, bali utukufu wa Mwenyezi Mungu uweze kudhihirishwa. Basi Yesu anamponya kipofu huyu hatua kwa hatua, anatema mate, anachanganya na udongo, ishara ya kukumbushia kuhusu tendo la uumbaji kwamba mwanadamu ni mavumbi na mavumbini utarudi. Kisha anampaka huyu kipofu yale matope, na baada ya kumpaka huyu kipofu yale matope kwenye macho yake, anamwambia akaoge au akanawe, akajisafishe katika bonde la Siloamu au linaitwa pia birika la Siloamu ambalo lilijengwa na mfalme Hezekia aliyeishi kati ya mwaka wa 715 hadi mwaka wa 686 kama mfalme wa Yuda. Basi kipofu huyu anatii, anaenda ananawa, na baada ya hapo anaona tena na anaanza kumshuhudia Yesu kati ya Mafarisayo na Waisraeli wengine. Tendo la Yesu kumponya huyu kipofu alilifanya hatua kwa hatua, tofauti na maeneo mengine, kuonyesha kwamba imani ya mwanadamu inakuwa hatua kwa hatua, na Tendo hili pia linaonyesha utii wa kipofu, kwamba alivyomtii Yesu kwa kweli aliona. Somo la pili ni waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 5. Somo hili linatualika tutambue kwamba Wakristo ambao wamempokea Yesu kama mwanga, yaani kwa kupitia ubatizo, basi wanapaswa kuishi maisha ya mwanga, sio maisha ya giza tena. Ni ujumbe upi ambao tunaweza tukaupata katika masomo ya leo kwa ufupi? Walau mambo matatu makubwa. Jambo la kwanza, tukiwa na mwanga wa Kristo tunaamua mambo kiroho, sio kimwili. Samueli pamoja na Yese waliamua tu kwa macho ya nyama, wakaona kwamba pengine watoto ambao wana maumbile makubwa au ambao wana umri mkubwa wanafaa kuwa viongozi, lakini kwa macho ya kiroho yule aliyekuwa mdogo zaidi ndiye aliyekuwa anafaa kuwa kiongozi. Na katika maisha yetu tunapofanya maamuzi, tusiangalie tu vitu kwa sura ya nje. Tusimwangalie mtu kwa kumtazama muonekano wake tu ikathibitisha kusema kwamba huyu mtu anafaa katika jambo fulani. Tuangalie fikra zake. Je, ndani ya fikra zake ana mwanga? Na mwanga tunaozungumzia hapa ni maarifa stahiki, na maarifa stahiki ni yale ya hekima, na hekima ya kweli inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Rejea kitabu cha Mithali sura ya 1 aya ya 7. Kumcha Mwenyezi Mungu ndio mwanzo wa maarifa yote. Jambo la pili, twende kwa Yesu ili tuweze kusafishwa upofu wetu. Wakati mwingine mtu anaweza akawa katika changamoto na akajiuliza, ni changamoto ya kiuchumi, ni changamoto ya kisiasa, au ni msongo wa mawazo ambao umemzidi sana. Sasa dawa ni nini? Dawa ni kwenda kwa Yesu. Na ukienda kwa Yesu, Yesu atakupa namna ya kuondokana na msongo, namna ya kuondokana na tatizo la kiuchumi. Atakwambia fanya kazi, kwa sababu asiyefanya kazi hapaswi kula. Rejea kitabu cha waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Thesalonike, waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Thesalonike sura ya 3 aya 10. Kama ni msongo wa mawazo, ukienda kwa Yesu atakupa neno. Kitabu cha Nabii Isaya sura 41 aya ya 10, usiogope, mimi niko pamoja nawe kukulinda. Pengine ni changamoto za kisiasa, basi wakati mwingine unaambiwa ili uweze kuwa na amani waheshimu wakubwa zako. Ukirejea kitabu cha waraka wa Mtume Paulo kwa Tito sura ya 3 aya ya 1 na aya ya 10. Wakati mwingine basi inakupa utulivu. Changamoto yoyote ukienda kwa Yesu, Yesu anaiponyesha. Na jambo la tatu na la mwisho, kwa kupitia ubatizo wetu sisi sote tulinawishwa kwa maji ya ubatizo na tukaweza kuona mwanga. Ni kama yule tu kipofu ambaye aliambiwa akanawe katika birika la Siloamu. Alijiosha kwa maji na baada ya hapo basi akaona. Na sisi basi tuliwekwa katika mwanga, basi tunapaswa kuishi matendo ya mwanga. Matendo ya mwanga yanakinzana na matendo ya giza. Basi tuyakimbie matendo ya giza ili kweli tuishi katika mwanga wa Kristo. Sasa matendo ya giza ni yapi? Matendo ya giza yameorodheshwa na Mtume Paulo katika waraka wake kwa Warumi sura ya 13 aya ya 13. Na tuishi kwa adabu kama inavyostahili wakati wa mchana, yaani wakati wa mwanga, na wala sio kwa ulafi na ulevi. Kwa mtu hata kama anaishi mchana anaona kwamba kuna mwanga, lakini ni mlafi, ni mlevi, kweli mtu yupo kwenye giza. Uchafu na uasherati, ugomvi na wivu. Haya ni baadhi tu ya matendo ambayo Mtume Paulo ameyaorodhesha kwamba ni matendo ya mtu ambaye yupo kwenye giza. Anaweza akawa anatembea kwamba kuna jua mchana, lakini kweli kama ndani yake kuna wivu, kuna ulevi, kuna matendo ya uchafu, ugomvi na kadhalika, basi huyo mtu yupo bado kwenye giza. Bwana Yesu Kristo awe vazi lenu, msishughulikie tena tamaa zenu za maumbile na kuziridhisha. Kumbe mtu ambaye yupo kwenye mwanga ni mtu ambaye amesafishwa kiroho, roho yake daima ipo njema. Nakutakia Dominika njema ya 4 ya mwaka A wa Kanisa, na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima.